Sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Natumai kwamba Pasaka yako inakuendea vizuri. Leo tunaposherehekea kufufuka kwa Yesu Kristo. Aite. Kufufuka kwa Yesu Kristo, mchungaji.
Yes.
Hebu tufafanulie kufufuka, nguvu ya kufufuka kwa Yesu Kristo.
Unajua kila mwanadamu ni jibu kwa maombi ya mtu mwingine.
Kila mwanadamu ya mtu mwingine, ndio.
Ni jibu kwa maombi ya mtu mwingine. Wewe jinsi ulivyo, kuna mtu alikuwa anaomba kuhusu jambo fulani na Mungu akasababisha uzaliwe ili ufanyike jibu kwa maombi yule mtu amekuwa akiomba. Sasa wakati dhambi zimekuwa mingi, na wakati huo Biblia inasema kwamba ulikuwa ukifa huwezi kufufuka tena, unawekwa, unafungwa kuzimu. Biblia inasema kwamba Yesu akaja akafa msalabani, akawa mzaliwa wa kwanza kufufuka.
Ndio. Yes.
Katika kufufuka kwake akafanyika jibu. Biblia inasema Mathayo 28 ya kwamba siku ya kwanza ya juma Maria alipokuwa anaenda kaburini kuona mwili wa Yesu Kristo, walipata kaburi limeondolewa na Yesu Kristo amefufuka, na wakashindwa, walikuwa wanashindwa ni nani huyu ambaye atafanya nini, atatuondolea jiwe.
Yes. Jiwe, ndio.
Sikia nikwambie, huu ni wakati ambapo chochote system ama desturi, unajua kwa mila ilikuwa ni kwamba ukifa uwekwe jiwe, wewe ni kuisha, mambo yako imekwisha. Lakini Yesu Kristo naye ni nani?
I tell you.
Alicheza kama yeye.
I tell you.
Anaamua wakati umefika mwisho wako, adui amekanyaga mguu juu yako, anahesabu 1, 2, 3 kama wrestling.
Mbili. Tatu.
Yesu akasema ha! Kwa hivyo leo hii wakati wa Pasaka, wakati wa kufufuka kwa Yesu, chochote ambacho umejaribu miaka ya kwanza, 2, 3, akifanyikiwi, wakati huu ambapo tunasherehekea ukuu wa Yesu kufufuka, na wewe na chochote ambacho, by the way, unapofufuka huwi na the same power kama zile zingine ulikuwa nazo, unafufuka na nguvu mpya.
Hallelujah. Yes, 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 yes. Hallelujah. Ndio. Yes. Unafufuka kwa nguvu mpya.
Biblia inasema hivi, Warumi sura ya 8 mstari wa 21 kwamba kama yule Roho ambaye alimfufua Yesu kutoka kwa wafu anaishi ndani mwetu, huyo Roho atavitalize, yani atapatia nguvu zetu mpaka mwili yetu nguvu zingine mpya, ya kwamba tutakuwa na nguvu, tutakuwa hai na tutakuwa wazima.
Amen. Ndio.
In other words, is the power to repair our flesh, our body that has been unwell. Hivyo basi tunapo celebrate kufufuka, miili yetu, uchumi wetu, familia zetu na kila kitu inapokea urejesho kamili katika jina la Yesu Kristo.
Amen. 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 Katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Na wewe pata ufufuo na yani ufufuliwe kabisa.
Amen.
Hauwezi ukabakia tena pale katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Amen. Amen. Amina.
Basi endelea kusherehekea na Mungu akutendee mema.
Amen.
Amen.